Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, bika astajiru wa man yujiru siwak, bika astajiru wa man yujiru siwak, arham da'ifan yahtami bihimak, anta almujibu likulli man nadak, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal kafiya Allahu. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Ewe ndugu ambaye uliondoka nyumbani na masononeko ya mawazo ya kila aina, innal hamma munfarijun, hakika sononeko na misukosuko iko siku uitakayo upande. Kwa kuwa umebahatika kuingia katika nafasi kama hii, abshir bikhairin, jibashirie khairi kubwa mno. Kwa nini? Fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi wa shida za viumbe ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, kukatika, kuvunja tamaa, kukata tamaa huenda kukamvunjia muhusika wa tatizo hilo la kukata tamaa baadhi ya wakati, akenda kinyume kabisa, wakati mwingine akajiua kabisa. La tayasanna, wacha tabia ya kukata tamaa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anakujaribu. Fa innal kafiya Allahu, kwa sababu mtoshelezaji anayewatosha viumbe ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Misdaqan biqaulihi subhana, uthibitisho hayo tunayapata katika tamko lake Mwenyezi Mungu pale aliposema alaysa Allahu bikafin abidahu, kwani hakuwa Allahu mwenye kumtosheleza mja wake? Lakini kawaida ya viumbe wa Mwenyezi Mungu binadamu, wayukhawifunaka billadhina min duni, huona wanakutisha kwa vitu ambavyo kinyume yake yeye Allahu subhanahu wa ta'ala, kwamba tu hukupita secular education utakula nini? Ili mradi kwa hakika, wayukhawifunaka billadhina min duni, wanakutisha viumbe binadamu na vitu ambavyo kinyume yake yeye Allahu. Waman yudlilillahu fama lahu min hadin, na yoyote atakayeachiwa na Mwenyezi Mungu kupotea kwa itikadi ya namna hii kwamba yeye lazima kwanza apite secular education, baadaye atakuwa nani, na kama hatopita atakuwa ni mtu maskini kabisa kabisa, na lake jambo ataokota makopo kabisa, ataokota machupa huku akiuza. Ama kwa hakika yoyote ambaye mwenye itikadi kama hii, fama lahu min hadin, hutompata mwingine wa kumwelekeza katika njia sawa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la tayasanna, wacha tabia ya kukata tamaa iwapo Mwenyezi Mungu atakujaribu katika mitihani. Fa innal kafiya Allahu, kwa sababu mtoshelezaji wa kuwatosheleza hasa binadamu sio rahisi, sio Marekani, bal ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Allahu Yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu analeta baada ya kuwa na ugumu mkubwa mno, baadaye Mwenyezi Mungu anakuletea wepesi. La tajzi'anna, usishinde mja ikafikia wakati tena ukajiweka chumbani peke yako ukajitia kitanzi. Hapana, la tajzi'anna fa inna sani'a Allahu, kwa sababu mtengenezaji wa hali zote za dunia na za akhera ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha bulita, utakapojaribiwa, fathuq billahi, kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulia katika imani, isiwe tena tukauzunguke mbuu kwa sababu muda umekusha kuwa mrefu katika maradhi haya. Au tumfate mganga fulani, huyo nimeulizia mtaani kwamba yeye ni mtaalamu kwa tatizo lako lolote unalokwenda nalo, basi anaweka beseni, halafu anatia maji, anamulika mtu alokufanyia ubaya ndani ya beseni, halafu anakuita, anakwambia muangalie, ndo huyu. Hapana kwenda kuharibu itikadi hiyo, au kwenda kwa mganga wa kienyeji akakupa talasimu, karatasi ambazo zimeandikwa Ayatul Kursi na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nasi, akazifunga kitambara cheusi, halafu akakwambia kwamba hii utaenda kuweka kwenye mlango wako, na hii ambayo imeivunga ndani yake mbaazi uliotimia miaka miwili mzizi wake, basi hii utaenda kuweka kwenye mchago wako unapolala pale. Shetani wa aina yoyote hatakujia, na kama mke wako hata kama utamfanyia vituko namna gani hakurufuti, atakuwa amenyoa kabisa, kwa sababu wako walinzi ambao wanamlinda pale. Basi la tajzi anna, usije ukashindwa mja ukaharibu itikadi yako. Fa inna sania, kwa sababu mtengenezaji wa mambo yako sio hirinzi, sio karatasi inayopepea, Allahu, bali ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Inna idha bulita fathiq billahi warda bihi, na umridhie katika mambo alokufanyia. Innal ladhi yakshifu albalwa, hakika yule ambaye anaondoa matatizo ya umasikini, matatizo ya unyonge, binadamu kutokusumbuka na njaa, matatizo ya maradhi, huwa Allahu, muondoshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, na kuwapia mja, ma laka ghairu llahi min ahadin, huna wewe asiyekuwa Mwenyezi Mungu yoyote wa kutengenezea mambo yako. Fahasbuka Allahu, basi hebu jenga itikadi akutoshe Mwenyezi Mungu katika mambo yako. Fi kulli laka Allah, tena katika kila jambo awe Mwenyezi Mungu yuko mbele. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiyai wal mursalin. Mtume huyu katika kukaa na wafuasi wake masahaba Waislamu wa mwanzo mwanzo hao waliokubali Uislamu kivitendo kabisa, pasina maneno, kumdanganya kabisa kabisa Mwenyezi Mungu, walimkubali kabisa Mwenyezi Mungu na wakaukubali Uislamu kivitendo, sio maneno mengi, porojo jingi. Hao wakati mtume amekaa na masahaba wake aliyatamka maneno akasema hivi, na wewe katika subject hii utajiangalia uko wapi. Amesema kullu ummati, wafuasi wangu wote kwa hakika hakuna haja ya kuchagua rangi wala sura wala kabila wala nchi, kwamba huyu labda anakaa katika nchi za Waarabu na yule ambaye anakaa katika nchi za Afrika, huyu kwa kuwa rangi yake ni nyeusi, kiwango chake kitakuwa cha chini kabisa, atambuliki katika tamko hili.
Tunawatambua wale ambao rangi zao kidogo zinavutia kwenye macho kabisa na miili yao ni mizuri kabisa kabisa. Hapana, kullu kwa maana ya kullu, kila wafuasi wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa, hata kama awe ni babangu, hata kama awe mamangu, hata kama awe ni ammi yangu, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakataa mwenyewe kuingia peponi. Suala hili liliwashangaza sana masahaba. Kwa vipi? Kwa sababu wamekuisha kuipitia Qur'ani al-Karim, wanaijua vizuri, wao ni Waarabu, wanajua maana kabisa kabisa Qur'ani al-Karim. Wakasimuliwa habari za moto, moto ambao takadu tamayazu min alghaidhi, hasira zake moto unakaribia kuchanika kutokana na hasira ulizokuwa nazo. Halafu lije litolee tamko kwamba watu wote waingie peponi, atokezee mtu akatae, ende akapambane na vyuma vya moto kule. Hili jambo linakustaajabisha mno kabisa. Ilibidi walitoe tamko waulize, waman ya aba ya Rasulallah, na ni nani atakaye thubutu kuingia peponi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akasema, man ataani, yoyote, kwa maana ya yoyote yule awae, awe ni mke, awe ni mume, awe ni Mmasai, awe ni Mswahili, awe ni nani, yoyote kwa maana ya yoyote atakaye nikubali. Kivipi? Ukubaliji huu ni ukubaliji wa kufuata yale niliyokuja nayo mimi, asifuate ambayo mimi sikuja nayo. Bahati mbaya basi, wengi katika Waislamu, in yattabi'una illa dhanna, katika ibada zao ukiwatazama hawana wanachokifuata isipokuwa ni mawazo tu, wama tahwa al-anfus, na yale ambayo yanamaindiwa na nafsi zao, yanatamaniwa na nafsi zao, yanapendwa na nafsi zao, hayo ndo wanayakubali katika mambo ya sheria. Lakini ukiwachunguza kabisa kabisa, in yattabi'una, si katika swala zao, si katika ndoa zao, si katika hija zao, si katika ibada yao yoyote ile, in yattabi'una illa dhanna, hawana wanachokifuata isipokuwa ni fikra tu, fikra ambazo hazina kigezo, fikra ambazo hazina mezani, fikra ambazo hakuna kauli ya Mwenyezi Mungu, hakuna kauli ya mtume pale. Watu wanakwenda tu, ameona watu wanaingia msikitini, wanasali, wanainama na kuinuka, na yeye kaingia, kafuata, kaingia, kainama na kiinuka, basi. Muulize, hebu nitajie mubtulati salah, ulipoingia msikitini uliingia kwa mguu gani na ulitamka nini? Ulipotoka msikitini ulitoka kwa mguu gani na ulitamka kitu gani? Hakujibu kitu, hamna jambo kabisa. In yattabi'una, hawana wanachokifuata illa dhanna, isipokuwa mawazo tu, kuwaona watu kufikiria, watu wanainama namna hii na wanaelekea upande wa kibla huku, basi naye kaingia. Wama tahwa al-anfus, na kama ataingia katika jambo la ibada, hata imam awaambie sawu sufufakum, uwekeni safu zenu sawa, mguu wa mwenzako ugusane na mguu wa mwenzako, kuanzia kidole cha ncha mpaka kisigino. Watu wanaweka misumeno namna hii, katikati hapa panakuwa na uwazi, na Mtume amewaambia wa itadilu, fanyeni uadilifu. Basi yeye hana kabisa kabisa mambo hayo. In yattabi'una illa dhanna wama tahwa al-anfus. Na si kwamba Mwenyezi Mungu amewaachia hivyo, walaqad jaahum min rabbihimul huda, na umewajia kutoka kwa Mola wao uongofu hivyo. Walaqad arsala Allahu ilaihim rusul, na Mwenyezi Mungu ametuma mitume kwao bil haq, Munir, kwa haki ambayo atakayekuwa nayo mtu lazima anabadilika, anakuwa vingine, anakuwa yuko different kabisa kabisa na Waislamu wenzake, kuanzia mavazi, kukaa kwake, kutembea kwake, vikao vyake, hata maisha yake anakuwa yuko different kabisa, kwa sababu kuna nuru waliokuja nao mitume, walhujjati alqati'a, na mitume walikuja na hoja zenye kukata matamanio ya mtu kabisa. Lakini wa maa dhalika, pamoja na hayo, mattabauhum bihi, hawakuwafuata Waislamu wengi mitume wao kwa yale waliokuja nayo. Wala nqadu lahu, wala hawakunyenyekea katika lile waliloletewa. Mtu anasali lakini anasali kwa mujibu wa vile ambavyo anavyotaka yeye mwenyewe, si kwa mujibu ambavyo anataka sheria. Na katika mambo ya dini anajipangia tu mambo, mwaka huu tutafanya hili na hili, tumeliona zuri tulipachika katika dini. Wala Allahu subhanahu wa ta'ala hajaliteremshia sheria. Waman yaba ya Rasulullah, man ata'ani dakhala aljannata, yoyote ambaye atanikubali ataingia peponi. Waman asani, na kwa yoyote atakaye kwenda kinyume na niliyokuja nayo. Tujitizame tukoje maisha yetu na ibada zetu, tunamfuata nani? Tunamfuata mtume gani? Na ndo taarifa ishakuja, waman asani, na yoyote atakayenikera mimi, atakayeniasi, faqad aba, amekataa mwenyewe kuingia peponi. Angalia kidevu chako, usende mbali, kiangalie kidevu chako. Mtume kaelekeza wanaume waache ndevu, jitizame ukoje. Jiangalie kivazi chako, kanzu yako ikoje? Imefuata utaratibu aliyokuja nao Nabii Muhammadi au umekwenda kinyume naye? Aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata, ambaye kaumba umauti na uhai, malengo makubwa katika viwili hivi, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, awapime nyinyi katika dunia hii yupi kati yenu atafanya vitendo ambavyo vilipita kwenye kigezo, vilipita kwenye mizani. Nashhadu annahu qad balagha risala, kwa hali hii tunashuhudia kwamba Muhammad amefikisha ujumbe aliyopewa na Mola wake. Wa addal amana, na kuhusu amana aliyopewa aliitekeleza vile inavyotakiwa kutekelezwa, hakupindisha pindisha kwamba labda kuna gurupu la watu magwiji wa Kikureshi wampende, kwa hivyo apindishe maneno, hakuna kabisa. Wanasuha al-umma, na kuhusu ummati wake masahaba na atakaomaliza na dunia, mimi na wewe, ameupa nasaha ya kutosha. Wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, akapigana katika kazi hiyo mpaka kifo kikamchukua akenda zake akhira. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurrasa al-aqida. Ama baada ya utangulizi huu, enyi ndugu Waislamu wenye kuuhamu Uislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio, tusiwe wale ambao tumekamata manyundo kwa ajili ya kuuvunja Uislamu. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, nawahusia kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumwogopa Allahu aliyetuumba. Katika mada ambayo nitazungumza leo hii kwenu nyinyi Ni dharuba kali iliyowakumba wengi katika Waislamu, ni dharuba kali iliyowakumba wengi katika binadamu, ikawatupilia mbali pahala hivi mpaka ikawa hawajulikani kwamba hawa ni Waislamu kweli au sio Waislamu, hawajulikani kwa hakika. Mada yenyewe ni amradhul qulub, magonjwa, maradhi ya mioyo. Mtume sallallahu alayhi wasallama, mmoja miongoni mwa maisha yake alikuja akazungumza maneno akasema, ala inna fil jasadi mudghatun, tambueni hakika katika boksi ya kiwiliwili cha binadamu kuna kijipande kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka hichi iwe ni kama skani ya boksi hiyo, kama vile ambavyo unavyonunua biskuti, pipi, unavyonunua box ambalo ndani yake mna sabuni. Basi shida yako sio ile boksi wala sio ile karatasi ya biskuti ambayo iliandikwa kwa maandishi mazuri yenye kupendeza na karatasi likatiwa rangi kwa ajili ya kuvutia mteja. Malengo sio ile karatasi, malengo ni kile kilichomo ndani. Na katika mwili wa binadamu kuna mudgha, kipande cha nyama. Idha saluhat, kipande hichi kinapotengenea, saluha aljasadu kulluhu, ndo utaona boksi yote ya mwili wa binadamu hana haja ya kwenda kujichubua kwa wasanii, hana haja ya kuingia saluni akatafuta madawa akajipaka au vidonge akala kwa ajili ya kujisafisha mwili wake. Saluha aljasadu kulluhu, mwili wake wote unakuwa unatengenea kabisa, unakuwa vizuri. Wa idha fasadat, na kipande cha nyama hicho kinapooza, basi huambukiza fasada aljasadu kulluhu, mwili wote wa binadamu unakuwa umeoza kabisa, unakuwa ni mzoga kiasi ambacho hata kunguru ambaye ni mroho sana wa mambo ya watu, mlaji sana, basi hata huyo anakuwa mzoga huo hautaki kabisa. Ndiyo maana utamuona mwanamke ameondoa nguo yake kichwani, anatembea mabarabarani ovyo kabisa. Nini maana yake? Mzoga umekuwa haupati hata mbwa mwitu, mpaka kunguru anaokimbia. Kwa hivyo anatafuta angalau japo panya, wadudu, sisimizi au nzi, huenda labda wao mabarabarani wakenda wakauvamia mzoga ule. Mwingine apatikane aone mimi hapa bado, anavaa sketi kabisa, alafu na nyuma anaipasua kwa sababu mzoga ushakaa muda mrefu, hakuna ambaye anautaka, ndo ukaona anajitembeza mabarabarani. Wakati mwingine mpaka matiti yake yale anayaacha wazi kabisa kabisa, kwa sababu mzoga ushakuwa ni wa muda mrefu, angalau unatakiwa uondoke tena. Hakuna wa kuuhitaji. Mbwa mwitu hautaki, wala hata paka anaunusa, anaona hapa sio pahala pa kuingia. Sasa itabakia ni hawa wafunza nzi, labda hao wende wakipiga zogo pale, au ng'ongwe, labda hao ndo utaona wanaokotwa nao wao. Basi kipande hicho cha nyama kinapooza, fasada aljasadu kulluhu, Mwili wote unakuwa ni mzoga, umeoza kabisa kabisa. Ndio maana utamuona binadamu yuko katika hali hiyo. Mwingine apatikane ashushe suruali yake kwenye makalio, mwingine apatikane kichwa chake hichi amekinyoa nusu, mwingine apatikane mwanamme mzima kabisa kabisa anasuka, apatikane mwingine kwa mtindo ulioingia sasa hivi vijana na wao sasa wanakuwa sasa hivi wanakata vijora kipindi cha harusi kile, na wao wanashangilia harusi, wanaume vijana shababi kabisa. Sababu fasadat ajsaduhum, vilili vyao kwa hakika vimeoza. Kwa hivyo gonjwa hili Mtume akalisema ala wahiya alqalbu, na kipande chenyewe ni moyo. Mwenyezi Mungu hana shida kabisa kabisa na jiwiliwili lako wala rangi yako. Innama yandhuru ila qulubikum, anachoangalia Mwenyezi Mungu ni moyoni. Hichi kipande hichi ndicho Mwenyezi Mungu alichokuwa na shida nacho. Basi tutazungumziana mada hiyo. Amradul qulub qad tatra'u ala ayi ahadin, yanaweza yakatokea kwa yoyote min khalqi llahi, katika viumbe wa Mwenyezi Mungu yanaweza akamtokezea maradhi ya moyo. Wa hiya afatun, na maradhi hayo yanapomkuta mtu yanamwangukiza, ni majanga kabisa, yanateketeza kila kitu. Ndiyo maana wengine huona bora watafute vidonge wajiue kabisa, wengine huona bora wajiingize chumbani kimya, afunge kamba mtu juu, halafu ajitungike kwenye shingo yake. Mwingine apatikane aone bora balaa gani ili bora akatafute mafuta ya petrol ajiripue kabisa. Si mageni katika maisha yetu hayo, tunashuhudia kabisa kabisa, na kila siku napata habari kwenye mawio kwamba kuna kadhaa kadhaa kadhaa, ni kwa sababu ya magonjwa hayo. Magonjwa haya yanapomkuta mtu anaangamiza mbali. Fa idha tamakkanat minhu, magonjwa yanapokaa kwenye moyo wa mtu, amradathu, lazima utauambukiza, utaufanya kuwa moyo huu ni mgonjwa kabisa. Wa harafathu an sabili lmuttaqina, na magonjwa hayo yanapoingia katika mwili wa binadamu, yanapoingia katika moyo wa binadamu, yanaubadilisha moyo huo, yanamgeuza mtu an sabili lmuttaqina, yanamuondoa kwenye njia ya wale wamchao Mwenyezi Mungu. Wa alzamathu ghayyahu, na magonjwa hayo yanaulazimisha moyo ule uovu wake, moyo sasa unakuwa hausikii dawa kabisa. Watasrifu alabda, na magonjwa hayo yanambadilisha mtu, yanamgeuza mja an ibadati rabbihi, kutokumwabudia Mola wake. Waturaghibu ilaihi, na yanambembeleza magonjwa hayo hawahu, kwenye matamanio yake. Gonjwa hili ukishakuwa nalo linakubembeleza kwenye matamanio yako. Fayukhalitu qalbahu, magonjwa hayo yanauchanganya moyo wake. Hubba dunia, kupenda dunia. Tujitizame tukoje sasa hivi. Nyumbani unatoka saa ngapi? Si unatoka alfajiri wewe kwenda zako sokoni, unatoka mama watoto amelala na watoto amelala, adhana ya mwanzo ile saa 10 wewe ndo unaamshwa, ho, muda tayari uende katika biashara zako, na unaingia saa 3 usiku nyumbani, watoto wamelala na mama watoto pia vile vile amelala. Unalo lichuma liko wapi? Huna ulilokuwa nalo. Unamwambia mkeo kwamba mambo yamekuwa vibaya, biashara ni ngumu, nimekuja na shilingi 5,000 wakati wote niloutumia huu. Ibn Adam, dabbir, panga upangavyo, lakini falaisa bimughni anka tadbiru, mipango yako yote unayopanga haikusaidii kitu kabisa. Wala Ya'duka bitadbiri tadbiru, wala usiukadhani kwamba ndo ushajipangia mwaka ujao naingia university, baada ya miaka miwili mimi nitatafuta ajira ya uhasibu serikalini, nitatafuta ajira mimi benki. Usiukadhani kwa mipango hiyo, yaaduka bitadbiri tadbiru, ndo maamuzi ya Mwenyezi Mungu ya kuwache abadan, hatufanye hivyo. Innal umura laha rabbun yudabbiruha, mambo yana mwenyewe Allahu subhanahu wa ta'ala anapanga. Wama qada rabbu, na lolote aliloliamua Allahu mola wako aliye mlezi wako, saqathu lmaqadiru, lazima lipitishwe hapo hapo na kudura Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo fayukhalitu qalbahu hubba dunya, magonjwa hayo yanauzunguka moyo wake, yanauchanganya moyo wake jambo la kuipenda dunia. Ndo utaona watu sasa hivi ni mbio tu kabisa, hakuna muda wa kukaa kitako mtu akaisomea dini yake akaisomea ibada yake, hana muda huo. Wa tastahkimu fihi shahawatu, na matamanio yanatoa maamuzi. Kiumbe wewe, sisi tunakutaka lazima uende huku, hakuna ruhusa ya kwenda kusikiliza maneno ya Mola wako. Walghaflatu, na kughafilika yanachukua maamuzi kabisa kabisa kwako wewe. Unakuwa na mughafala mkubwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Kusoma kitabu chake muda hunao, kusoma maneno ya mtume wake muda huna kabisa kabisa. Wayastaitiru alaihi alkibru, na baadaye sasa kibri kinakamata khatam ya kuteka. Sasa ukiambiwa unakuja juu. Wayatakhallaluhu nifaqu, na baadaye kinachofuatiwa mtu mwenye magonjwa hayo anaingiliwa na unafiki. Wastamilu aljidalu walmirau, na linafuata baadaye ni mjadala tu. Wayatarihi shakku, na baadaye inafuatia kitu chengine, mtu kuwa na shaka, hana imani vizuri mbele ya Mola wake. Min amradhi alqulubi, miongoni mwa magonjwa ya moyo, annifaqu, ni unafiki. Hili gonjwa ambalo limewakuta wengi katika Waislamu. Utaona anaswali mwezi wa Ramadhani ukifika wanafunga, na pengine mtu sadaka anatoa, lakini mkononi kwake kwenye bega hapa amefunga hirinzi, kwenye duka lake ameweka hirinzi, nyumbani kwake kuna chumba maalum hakifunguliwi zaidi yake yeye mwenyewe. Ameweka mzigo mle ndani, kila Jumanne anafukiza, na huku ni mwalimu wa madrasa, huku ni imamu kabisa kabisa, huku anaswali, anamwambia Mola wake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakuabudu na kwako wewe tu peke yako ndiko tunakotaka msaada. Kumbe ni muongo, ni muongo kabisa kabisa. Ameachiwa na wazazi wake mifugo ya kuweza kuichumia familia, amewekewa ulinzi kabisa kabisa wa kulinda mali yake. Si mageni kabisa, wengine tunawajua na wengine hatuwajui ambao wanajificha, lakini haya mambo kabisa kabisa utamshangaa Muislamu huyu anaingia na swali, lakini huku anao mzigo pembeni. Ama kweli Mwenyezi Mungu kasema kweli, kasemaje? Wa minan nasi, wako miongoni mwa binadamu, man yakulu amanna billahi, wanapatikana wale ambao wanasema sisi tumemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wambea katika mali, ndo watu kama hawa huwapa umbele zaidi katika buyuti llahi, kwenye majumba ya Mwenyezi Mungu, katika sekta zote za kidini. Basi watu kama hawa, wale wenye choyo, Wale wenye pupa la mali, hata kama ni wasomi, huwa wanakaribisha na kuwapa umbele. Ndiyo maana ukaona dini hii inakwenda soko mzobe, ukaona dini hii inayumba kwa sababu ya kupatikana dharuba ya watu wa namna hii kuwa na umbele katika maeneo haya. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir, na wanadai kwamba sisi tumeiamini siku ya mwisho. Wama hum bimu'minin.